Ebana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa IK Muziki, IK TV. Leo ni siku nyingine tena, kama ilivyokuwa ada katika kila wiki tunajaribu kuletea vitu vizuri na vitamu katika the interviews. Leo tutakuwa na mwanetu sana Ngosha.
Yeah, Ngosha Music. Yeah.
Ngosha Music, Ngosha mtu hatari. Ni mwanetu wa karibu sana. Kuna kipindi alivuma, lakini hapo katikati tukawa tumempoteza. Leo IK katufanya miujiza, katuletea ndani. Tuweze kupiga story, tushare mambo. Ngosha, mambo vipi?
Poa, fresh, mzuka mwingi.
Ulipotea mwanetu.
Ni changamoto za hapa na pale.
Tulikumiss kichizi.
Hata mimi pia niliwamisi.
Bana, leo tunaenda kupiga story fulani tujue safari yako ya muziki kutoka ulikotokea, toka ulikopo nani mpaka umekuwa sasa Ngosha Music.
Mimi Ngosha Music nimeanza game 2013. Nilikuwa najiita J Class.
Nani?
Nilikuwa najiita J Class.
J Class.
Yeah.
Classic.
Pamoja na hapo mashabiki zangu wakasema kwa nini usijiite Ngosha Music ili uiwakilishe Mwanza nzima? Kwa sababu kuna msanii kama Blaza anajiita FDQ Ngosha Zedon. Yeah, na mimi mtaani kwangu nikaamua nijiite Ngosha Music.
Umesema safari yako ya muziki ulianza mwaka 2013.
Yeah.
Ni kinini ambacho kilikupelekea yani mpaka ukaanza kuimba?
Kipindi kile kuna msanii mmoja nilikuwa namkubali sana. Alikuwa anaitwa Samiri.
Samil.
Yeah. Nilimkubali sana, kazi zake nilizipenda sana. Ndo alinishawishi mimi nikaanza kufanya muziki.
Kwa sababu ni inspiration wako.
Kwa zamani nilikuwa namkubali, yeye alivyopotea moyoni mwangu alitoweka ghafla, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namkubali sana, nyimbo zake nilikuwa napenda kuzisikiliza sana. Alivyokaa kimya ndo nikaamua na mimi nianze sanaa ya muziki.
Ulipojigundua kwamba hata pia unaweza kuimba kama Samiri, ni nani ambaye ulimshirikisha?
Katika muziki wangu uongo ni dhambi, nilianza tu kama mimi, umeona, lakini nilifanikiwa kufanya wimbo na 20%, umeona, ila sikuwa na uwezo wa kusambaza ile nyimbo ile, umeona, ikawa imepotea tu hivyo. Na sitoshi jina nilikuwa natumia J Class kabla kujiita Ngosha Music.
Kwa ulivyogundua kwamba unaweza kuimba, ukawa umejiwekea mwenyewe mikakati, ukawa unapiga ngoma zako, ukawa unazirekodi mwenyewe, then ukafikia hatua ambayo ukafanya nyimbo na 20.
Yeah, 20% nilikutana naye kwenye show mkoa mmoja anaita Geita, umeona. Nikajaribu kuongea naye akanikubali, sema kwa yule brother hana kinyongo na mtu. Nikafanya naye kazi, japo hiyo ngoma haikusambaa kwa sababu ya nini? Ya kukosa pesa.
Lakini kwamba kila kitu mlikuwa mshamaliza, msharekodi.
Kila kitu.
Ilikuwa inaitwaje ngoma yenu?
Ilikuwa inaitwa Ubinadamu.
Ubinadamu.
Yeah.
Unaweza kutuonyesha kidogo mistari nini katika hiyo ngoma yenu?
Ni sawa.
Sawa.
Ukiwa maskini hauna ndugu hata rafiki mimi. Ukiwa maskini hauna ndugu hata rafiki mimi. Sisaminiki mimi. Nimeona mengi, nimeona mengi, Mungu nipe mimi.
Mungu akupe wewe. Bwana, kuna kipindi fulani mwanetu ulikuwa umevuma sana, ni watu wote walikuwa wanakuja kama Ngosha Music, lakini ukaja ukazima ndo hadi sasa hivi sijui tumeenda kukutoa wapi mpaka leo tupo. Shida ni nini mwanetu?
Unajua safari ya muziki ina mambo mengi sana. Sawa, nilikuja kwa kasi, nikapotea kwa kasi. Nilipata changamoto ambayo niliugua mguu. Baada ya kuugua mguu, nimeugua kama mwezi mmoja na siku 10. Na ile nyimbo ambayo ilinifikisha sehemu mpaka hiyo tukakutana kama ni hivi. Kwa sababu nilianza kupata kabisa management kutoka Kenya, Mombasa. Umeona?
Ulipata management Kenya.
Yeah. Lakini baada ya kuugua mguu harakati zikawa zimezima. Umeona, unajua ukiwa baba wa familia, watoto, mtoto aende shule, mke naye ale, na wewe kuna kodi na nini na nini, umeona? Ndio nijikuta pale mimi nimezima.
Kwa Ngosha nawe una familia pia. Lakini katika interview zako tujia kusikia wote unagusia gusia kuhusiana kwamba una familia, labda una mke, una mtoto. Labda leo katika the interviews unaweza kutufafanulia zaidi.
Ya mke naye na mtoto
Wangapi? Maana nyewe wasanii hampoi.
hapana.
Una wake wangapi bro?
Na mke mmoja tu.
Mmoja. Yuko wapi?
Kwa sasa hivi yuko Mwanza.
Ah, mkeo upo Mwanza hapo hapo huku.
Kasafiri katika matatizo ya msiba.
Ana muda gani?
Ana miezi kama mitatu kwa sasa.
Asante. Msiba miezi mitatu. Na watoto?
Mtoto mmoja, useme watoto.
Unaye mmoja anaitwa nani mwanao?
Zawadi.
Zawadi. Kwa hiyo mke wako na mwanao wote unao, kwa kifupi una familia yako. Ila saizi ndio uko Mwanza, wewe upo mwenyewe unatafuta maisha mjini. La mkeo atarudi.
Atarudi.
Mke mmoja na mtoto.
Yeah.
Hapa mjini hauna hata.
Sina.
Bwana, ngoja turudi kwenye point. Kwa hiyo katika safari yako ya muziki Ngosha, mpaka ulikopo nani? Ulikopo nani mwanzo?
J Classic.
J Classic.
Yeah.
Kutoka kwa J Classic mpaka saizi Ngosha Music, ni changamoto gani umepitia?
Kipindi kile najiita J Classic, watu hawakunifahamu sana. Lakini baada ya kubadilisha jina kujiita Ngosha Music, ama kweli na mashabiki wengi sana na namba ngeni na napata nyingi sana tofauti kipindi kile nilikuwa najiita J Classic. Kwa hiyo yani ile jina la Ngosha Music kama miujiza fulani Mungu akanibadilisha nijiite hivi ili niweze kufanya kupanda chati.
Hakuna changamoto yoyote ngumu ambayo yani ishakupa shida?
Hapana, changamoto ziko za hapa na pale.
Au ni uimara wa management yako? Kwanza hapo chini management gani?
Kwa sasa hivi nilivyopata yale matatizo najisimamia kama mimi. Ila nikipata mtu wa kusapoti kazi yangu ningefurahi zaidi, kwa sababu wasanii kama sisi tunapata changamoto kubwa sana kurekodi nyimbo, kushuti video, kujisimamia mavazi hivi na hivi na hivi. Kwa kweli tunapata taabu sana.
Kwa hizi video zote, ngoma zote, ni wewe mwenyewe unajisimamia?
Ya, ni mimi mwenyewe.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mfanyabiashara, niko pale Mabibo sokoni pale. Kuna mizigo ambayo inatoka Kenya naisimamia pale.
Kwani video zote kuanzia mavazi, kuwalipa sijui mali, director, kila kitu ni chini yako mwenyewe?
Ni mimi na mashabiki zangu pia wananisupport.
Hautamani kupata management yoyote?
Nipo tayari hata kwa sasa ikitokea.
Kwa kutokea mtu yoyote ana mzigo.
Muda wote nipo tayari kusaini.
Ulisema kwamba ushawahi kufanya collab na 20 collab.
Yeah.
Ushawahi kufanya msanii gani mwingine tena?
Ni kipindi cha nyuma sijaugua mguu, nilifanya ngoma na Maarifa. Nilikuwa najiandaa kushoot video ndo ikatokea injury ya mguu kuumwa nini.
Ukapata injury ya mguu.
Yeah.
Kwa hiyo alafu kuna kipindi fulani ulitoaga video, katika video yako tulimuona Amber Lulu.
Ile video ile nili nani, sio hivi nilitoa ya kwangu, ila Amber Lulu aliniomba kama support. Aliniomba kama support.
Yaani Amber Lulu ndo alikuomba wewe.
Yeye aliniomba mimi kama support.
Yaani yeye ndo alitaka aonekane kwenye video ya Ngosha Music.
Alitaka nionekane kwenye video yake.
Kwa hiyo kupinga la nini?
Kwanza nilifurahi sana. Nilifurahi. Kumbe na mimi Amber Lulu ananielewa kama kaka yake, kama mdogo wake. Sister, nipo tayari nakuja kusupport.
Bwana, kwenye game mwanetu unafanya vizuri sana, alafu ni kimya, yani mashabiki wako wenyewe naomba niwaseme, yani wamekumiss, mimi pia nilikumiss katika game. Unatuahidi nini au ni kitu gani umetuandalia?
Kwa sasa hivi Ngosha Music nimerudi kwenye game na nimerudi na hasira kwa sababu nimekaa kama miezi miwili kimya sana. Wiki ijayo tarehe 25 naachia nyimbo mpya na video mpya. Nimefanya ngoma moja piano inaitwa Tule Bata.
Mapiano tule bata.
Yeah.
Upo mwenyewe au?
Niko mimi mwanzo mwisho.
Tuonjeshe basi.
Ejo Ngosha Music. Uganda Tanzania mje tule bata.
Ila kimwelekano ya mje dula bata.
Acha wewe.
Dana nishini mwanza mje dula bata. Bata. Bata.
Bwana, hili ni jumba la Singeli, wakali watu wa Singeli wanapatikana hapa. Na nachokubali wewe mwanangu, kila sehemu umekava. Bongo Flava upo, mapiano upo, Singeli pia upo baba. Unaweza kwenda kutuleta katika mji wetu wa Maraza.
Unajua hii familia hii ya IK Music ni familia ya wasanii wote. Haijawahi kubagua mtu yoyote, huwa anafanya hip hop wala nini.
Mwanetu atupinge.
Hatupingi yani. Na pia huyu mwanafamilia wetu wa IK Music huyu, sisi Singeli anatubeba sana, Bongo Flava anatubeba pia na muziki mingine. Umeona? Singeli pia anafanya.
Na kukubali sikukatai wala nini mwanangu.
Yeah. Nafanya Singeli.
Tuonyeshe basi.
Mama watoto usiniache, nyumbani maisha magumu.
Acha.
Mama watoto usiniache, nyumbani maisha magumu.
Hatukupinge mwanetu, umepasua.
Au sio?
Kwa hiyo hauna idea yoyote ya kufanya collab na msanii yoyote yule?
Kwa sasa hivi Ngosha Music nimerudi kwenye game. Nipo kwenye maandalizi ya kufanya nyimbo na Nay wa Mitego.
Unataka kufanya collab na nini?
Na nishakutana naye Tip Top pale kwenye saluni yake, tumeshaongea na kila kitu kiko fresh.
Bwana Ngosha, samahani na swali la kizushi. Hapo ulikuwa umemwelezea Bro 20 nini, ukasema mimi mwanangu yule simpingi ajisikia la nini. Katika hii tasnia ya muziki ni msanii gani ambaye ni wewe yani unamkataa yani?
Kwa mimi kama Ngosha Music na simkatai mtu yoyote. Kwanza naheshimu msanii mdogo, naheshimu msanii mkubwa. Pia yoyote sasa anayefanya vizuri zaidi ndo namuheshimu zaidi.
Kwa hakuna msanii ambaye toshe kumfuata kumwambia bro au sister naomba tufanye kazi akuletea ugaigai?
Uongo ni dhambi. Mimi msanii yoyote yule nikimvutia simu waga hanipingi yani.
Hakupingi. Bwana, in the interviews ya IK Muziki, ikmuziki.com, leo tuko na mtu sana Ngosha. Tumepiga naye story, tumeshare story, alipotea muda mrefu, lakini pia katuahidi mambo mazuri kwamba hivi karibuni anaachia ngoma yake ya
Bata, bata.
Ture Bata. So unaweza kuwaelezea wasanii, yani mashabiki zako jinsi ambavyo kupata ngoma yako?
Ngoma yangu hii Tule Bata bado sijaiachia. Siku tarehe 25 naachia ngoma yangu. Ukiingia kwenye Google ukiandika Ngosha Music unaipata, na ukiingia kwenye account ya IK Music unaipata ngoma yangu. Na pia kwenye account yake ya YouTube natumia Ngosha Music. Pia ukiingia kwa IK Music kazi zangu utazipata pia.
Waage basi mashabiki zako.
Ya mashabiki zangu, mimi ndo Ngosha Music hapa. Mmenimisi hatari. Tarehe 25 hiyo nakiwasha.
Tule Bata.
Saa 6 usiku dude linatoka hiyo.
Tule Bata.
Tuwe bata. Kenya, Uganda, Tanzania nje tuwe bata.
Hakuna chenye mwanzo kikakosa mwisho. In the interviews ya ikmuziki.com tukupo naye hapo mwanetu sana Ngosha Music. Tumefanya mambo mengi, tumepiga story. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.